Kamau,
Hello?
habari yako Kamau?
Salama.
Naitwa Bonnie Musambi kutoka KBC Radio Taifa. Ha? Yes bwana, ulinitumia ujumbe jana, sio? Hmm?
Nilipost Saturday.
Okay, ndio maana nimekupigia tuzungumze, eh? Pole sana bwana, naona una regret sana. Ni nini shida?
Sasa kuna huyu mama, huyu lady tulikutana naye mwezi wa 6.
Mm. Mhm.
Baada ya kukutana naye tukakaa kidogo.
Mm.
Sasa akasema ako na mimba yangu, tukaishi naye.
Mhm.
Tukaamua kuishi naye.
Okay.
So tukakaa, sasa akapanga, yani aniamini kabisa.
Okay, kwa hivyo yeye hakuamini, anaona kila wakati una mipango ya kando ama nini?
Anasema hivi,
Mm.
nikitoka kazini,
Mm.
si unajua mimi huwa natumia baiskeli.
Okay.
So huwa nafika nyumbani nimesweat sana. Sasa anasema nimetoka mpango ya kando, ati sijui nimefanya nini, nimeoga.
Okay. Unatumia baiskeli sasa, ukifika nyumbani na jasho,
Sasa anaona sasa
anasema ni kuoga kwengine, umetoka kuoga.
ananusa huku sijui wapi.
Anakunusa?
Sasa kila usiku.
Eh.
Sasa kila usiku ni magombano magombano. So mwezi wa pili
Ndio?
nikatoka nyumbani kidogo, akakuja kazini akaniletea nini madrama drama.
Mm. Mm. Alikuja kazini kwako akaleta drama gani?
So alikuwa anasema ati sijui kwanza alifika hapo sijui mara ya kwanza, mara ya pili nikakataa kurudi.
Mm.
Mara ya pili sasa ndiye alikuja akafinga hapo kwa gate, ikabidi tu nirudi.
Nikuulize Kamau, kwa nini mkeo anakushuku kiasi hicho?
Yes.
Kwani ulifanya nini? Hebu niambie.
Huyu si mke, yani ni yule tu tulikuwa tunaishi naye.
Mm. Kwa hivyo ni girlfriend yako, ulikuwa unaishi ile come we stay na girlfriend, ndiye akakuletea mambo haya yote, na mna mtoto.
Unajua kuwa lonely sana.
Si umesema alisema mimba ni yako?
Alikuwa anasema ako na mimba.
Mm.
So nimekuwa nikipima kisiri kila mwezi sioni.
Kwa hiyo amekuwa akikudanganya na mimba yako.
Sasa mwezi wa pili vile nilirudi ndiye akasema ati alitoa. Mimi nikamface nikamwambia nimekuwa nikipima nini na sikuona. Sasa ndio akakuwa na nini sasa, unajua si ati ni girlfriend, yani amenizidi kiumri kidogo.
Mm. Lakini sasa si mlikuwa mnaishi pamoja? Sasa unajua wakati unafanya come we stay na mwanamke ni girlfriend yako, si ndio? Na ikichukua muda fulani serikali itawatambua kama mke na mume. Uko aware? Lakini unasema amekuzidi kwa umri. Sasa unataka kuachana naye ama unataka aje?
Sasa unajua the other Friday nilirudi kama nimechelewa.
Mm. Mm.
Akaniletea fujo. Wakati nilikasirika nikamweka kofi moja.
Mm.
Sasa ndiye akaamsha kijana yake akanivamia.
Mm.
Huyo kijana akanipiga.
Yaani ana kijana mkubwa ambaye anaweza kukuvamia. Wewe una miaka mingapi bro?
27.
27 na yeye
Yeah, at least ni kama ako 40.
40. Na ana watoto wangapi yeye?
Ako na wanne.
Wanne. Yule mkubwa ni wa miaka mingapi?
Siko sure. Sijua.
Lakini ni around
Anaweza kuwa 20, 30 hapo.
30. Kwani alizaa akiwa na miaka 10?
Sijui hata.
Kamau. Sasa ukavamiwa na yeye na mtoto wake.
Sasa alikuwa ananivamia, mimi sikutaka kureact. Mwanzo hapo ingekuwa fujo, labda ningepigwa nishindwe kuenda kazi ama niende kama nimefura.
Mhm.
Sasa ikabidi tu nimevumilia.
Mm.
Ndio nikatoka tu hiyo saa 11 mpaka saa hii hatujaongea.
Okay. Hakutumii message.
Nitumie.
Okay.
Alibaki na line yangu.
Na hii ambayo nakupigia nayo?
Hii ni ya jamaa tu niliomba.
Oh, ulinitumia nambari ambayo nikipiga nitakupata tu nayo.
Ah, sasa ungependa nimpigie nimwambie nini?
Mwambie awachane tu na mimi, kila mtu aishi maisha yake, sababu hii kitu haiwork.
Kwa kifupi unataka kuachana na yeye. Kitu haiwork.
Haiwork. Sasa kama ni kushukiana na mimi tu ndio nakuwa mubaya, yeye hataki kukubali.
Okay, wacha nisikie kutoka kwake. Shikilia simu yako eh? Usiku.
Na umwambie kama wewe ni polisi au brother yangu, sababu sidhani kama atakubali wewe ni mtu wa redio.
Haya, haya, shikilia basi eh?
Ah.
Hello.
Hii mama, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Mutisia.
Eh.
Mimi ni rafiki ya Kamau
Eh.
na aliniambia niongee na wewe asubuhi ya leo kwa sababu mmevurugana last week eh?
Eh. Eh.
Yes, na ananiambia kwamba yeye hakupenda hizo vurugu. Kuliendaje mami?
Si, ako wapi?
Niko naye hapa.
Mm.
Yes, aliniambia kwamba hataki kuongea na wewe, anaogopa kabisa.
Mm.
Kwa hivyo nikupigie tu nijue, na nimekuja kwa uzuri nieleze shida ilitokea wapi.
Sasa anaogopa kuongea na mimi kwa nini?
Nitakwambia ni kwa nini, lakini kuliendaje? Mbona mkamvamia mkiwa na mtoto wako?
Hatukumvamia. Yeye ndiye alikuwa ananipika.
Okay, alikupiga kwa nini?
Sasa venye alinipika ndio mtoto anamuuliza kwa nini unapika mama yangu, na tena bado ananipika mangumi mbele ya mtoto. Hata kama ni wewe, mama yako atapigwa mbele yako kweli?
Hapana.
Basi sasa ilikuwa tu hivyo.
Okay.
Na penye tulianzia,
Mhm.
jamaa anakuja kwa nyumba hataki kuongea na mimi. Mimi nikimuongelesha kitu amenyamaza tu, amepinduka ameangalia kwa ukuta. Nikimuongelesha kitu ameangalia kwa ukuta aongee na mimi. Sasa mimi nikashindwa ni nini? Saa ya kulala mtu ako paka amevaa paka longi juu ya kinyasa, amefunga mshipi. Ameangalia kwa ukuta. Nikamuuliza kwani siku hizi kunaenda aje, shida ni nini? Hmm? Aniambii. Nikajaribu kumuuliza na mtingisha, shida ni nini, usiniongelesha, haongei. Yeye aliamka na kuanza kunigonga mangumi. Na tumekosana karibu mara tatu, na hiyo tu ni shida tunakosanianga. Mimi nashindwa ni nini shida naye.
Kijana ananiambia kwamba umekuwa ukimshuku kila wakati kwamba ana mipango ya kando. Unamshuku akija kama anaendesha baiskeli akiwa na jasho, unasema kwamba ametoka kwa mwanamke mwingine kuoga, unaenda mpaka kazini, unasababisha drama. Ni kweli mami?
Sasa hata kama ni wewe, eh? Kila siku naingia nyumba yako unalalanga na manguo ukiangalia kwa ukuta, pita atakosa kukushuku aje? Sasa kushuku. Hata kama una mpango ya kando lazima atakushuku.
Poa.
Sasa hiyo ndio vitu tunakosania, imagine.
Okay.
Mm.
Mimi nakuelewa kabisa mami. Alafu nikuulize, kijana ananiambia yeye ana umri mdogo kuliko wewe na anasikia anashindwa kuendelea na uhusiano.
Mm. Mm.
Utasemaje kuhusiana na hilo?
Wakati alianza uhusiano hakuona mimi ni mkubwa kumliko.
Umemsupport kifedha?
Mm?
Umekuwa ukimsupport kifedha?
Kumsapoti.
Eh.
Sasa kama chakula kwa nyumba si tunasaidiana kununua nini na nini, hakuna kitu namwachianga.
Okay.
Mm.
Nataka tu tuelewane vizuri kwa sababu nasikia wewe ni mtu mzima na unaongea ukijieleza vizuri.
Mm. Mm.
Kijana ni kama yeye amekaa akaona kwamba kudate mama mzee kunishinda itakuwa inanitatiza na ndio maana amechoka.
Mm.
We unaona achukue hatua gani?
Na yeye mwenyewe ako wapi?
Niko naye hapa, unataka kuongea naye?
Mko naye wapi?
Niko naye hapa Nairobi. Jamaa, shika simu, ongea naye.
Wapi?
Kamau.
Hello?
Ati Nairobi.
Ongea naye.
Hello?
Sema Jose.
Poa.
Mm.
Mimi nashukuru sana wewe, nasema kweli Hiyo maneno ishie tu hapo bana.
Semaje baby? Eh?
Sitaki kuumia zaidi hapa. Please.
Sasa makosa inakuanga ya nani? Si ni wewe mwenyewe.
Sasa kama unaona makosa ni yangu na wewe huwezi kubali, afadhali tu ishie hapo. Please, mimi nakuomba tu. Wacha tu tukae hivyo.
Sasa
Wewe niletee manguo zangu na ID yangu na nini yangu tumalizie tu hapo na manguo zangu. Hata laini yangu please, mimi nakuomba tu. Mimi nimechoka.
Kuja uchukue basi.
Wewe niletee tu, mimi siwezi kuja huko
Nikuletea wapi?
kwa kazi.
Na sasa kama wewe unasema mimi nakushuku na vitendo vyenye unafanya yenyewe inaonyesha kusema kweli huyu mtu hawezi kuwa bure. Hiyo nikusema aje?
Wewe unanishuku tu kama mimi nilikuja na huyo mama jirani kama nimembeba kwa baiskeli.
Wakati nani?
Na nikakwambia muamshe tumuulize huku ukakata.
Kuamsha nini?
So nilikwambia tuamshe huyo jirani tumuulize kama nimembeba kwa baiskeli ukakata.
Na wakati uliitana, si wewe uliwaita waliamka.
Sasa hiyo ni
Hawakuamka, uliwaita.
wakuamuka sababu huyo ako na bwana yake. Jamii.
Lakini
Hiyo tu wache. Wacha tu please, wacha tu ikae hivyo please. Mimi nimechoka.
hata Jose, hata kama ni hivyo watu waishingi hivyo.
Nimechoka.
Wewe mwenyewe uko tu na vituko mpaka mimi nashindwa kukuelewa iko namna gani Martin. Eh?
Ah,
Na hakuna kitu kingine tunakosanianga isipokuwa ni hapo tu.
wacha tu ikae. Mimi nimechoka.
Sawa, hakuna shida.
Mami.
Sawa.
Mami. We, Kamau. Huyu mama vile amekata hiyo simu unafikiria atachukua hatua gani?
Mimi sijui yenye atafanya tu mimi nitafuata. Yenye atafanya yenye itazaliwa mimi nitazalisha sababu mimi ndalea.
Sasa umesema akuletee vitu kazini eh? Mimi
Sababu nikienda huko anaweza hata niitia mwizi na by nikienda kupigwa itakuwa late mimi nitambuliwe kwamba tumekuwa na yeye.
umemdate kwa muda gani by the way?
Sisi mwezi wa 6 mpaka mwezi wa pili ndio aliniambia ati ndio ananiambia ati alitoa mimba, na mimi nimekuwa nikipima mimba hakuna. Mimi nilikuwa nakaa na yeye, tulikuwa nataka mtoto wangu azaliwe.
Kwa hivyo mmedate kwa miezi kama 9 hivi. Okay, sasa
Sasa tangu nimwambie nimekuwa nikipima hakuna. Sasa ndio ame na mimi.
Okay, sasa usijaribu kumface ukiwa peke yako, sawa? Yes, usijaribu kumface ukiwa peke yako, kuna hatari kubwa.
Sababu hata anaweza leta madrama hapa tena.
Yes, sasa nataka usikilize vizuri kwenye Radio Taifa, ushauriwe na msikilizaji vile utakavyofanya, sawa?
Sawa, lakini huku mnakwanga
Ni wapi? Uko wapi?
chini kidogo.
Uko wapi?
Ni Rift Valley.
Rift Valley 88.6 FM, weka hiyo eh? Haya.